Tuko Dodoma na kama unavyofahamu pia Dodoma bwana, tuko na mwenyeji wetu Nai Official ambaye pia ni moja kati ya mastaa ambao wamekuja kuzindua apartment mpya za LC Luxury Apartment, au sio? Nai, kwanza tumefika Dodoma lakini tumejaribu kuulizia kwenu bwana, tukaambia bwana Nai bwana ni mbali kidogo na mazingira ambayo sisi tulipo. Kwanza tuambie, najua Dodoma unakujaga mara kwa mara kwa sababu ni nyumbani.
Yeah, nakujaga mara nyingi of course.
Sio tunaimalizia mnyama mkali.
Mnyama mkali.
Bwana hatari. Nai, ulikuwa Dar es Salaam mchana lakini umepaa.
Nilikuwa, yes of course, nilikuwa na event ya Coca-Cola asubuhi, kwao nikamaliza nikaja huku.
Okay.
Yeah.
Hii ni special kwa ajili ya uzinduzi wa apartment, sio?
Yes.
Kwanza unajisikiaje kwanza kuwa mmoja kati ya wageni waalikwa kwenye uzinduzi wa hizi apartment?
Nimefurahi sana kwa sababu ni kwanza Chidi ni rafiki yangu, ni kama kaka yangu, yani ni mwanafamilia wa familia yetu. Kwa hiyo nimejisikia vizuri kwa sababu ni kijana mwenzetu, akipiga hatua lazima tufurahi, tumsupport. Yeah.
Okay. Wakati speech yake anazungumza pale, amesema wewe ni mdogo wake na mara nyingi umekuwa ukimshauri sana. Nataka kusikia kwamba mara nyingi huwa mnashauriana kwenye biashara kwa sababu tunafahamu yeye ni ana real estate yake. Kwa maana kwamba anafanya mambo ya ujenzi na nini, lakini pia wewe ni mfanyabiashara wa nguo na nini, tunaona huwa mnashauriana hasa hasa nini?
Tunashauriana vitu vingi kwenye maisha, jinsi ya kuishi, jinsi ya kupambana, vitu vingi, lakini kama mara ya mwisho tulishauriana kuhusu mambo ya kutengeneza video, yani kuifanya LC iweze kwenda juu na kama vitu vingine vinavyoendelea, ma decoration, yani tunaongea vitu vingi kiukweli, kwa sababu Chidi ni kama kaka yangu.
Okay. Kwa Dodoma katika hii apartment ambayo pia leo umekuja hapa. Najua wewe mwenyeji sana Dodoma.
Yes.
Unahisi hii ni bora zaidi kuliko apartment zingine?
Of course, kwa sababu sijazunguka kwenye apartment nyingi, alafu pia uwekezaji wa hii apartment ni mkubwa sana, cause najua hata kabla hakukuwa na nyumba. So I know, yani Chidi amemaliza hela nyingi, amewekeza sana na uwekezaji ni mkubwa na apartment ni za kisasa sana.
Umelala hapa, umelala nyumbani?
Mimi yani nimetoka Dar es Salaam moja kwa moja airport, nimekuja hapa hapa. Sijaenda kokote na nitalala hapa hapa 2 days, then familia yangu itakuja hapa pia kwa ajili ya kuenjoy.
Okay. Nice. Okay, sasa nice, hivi umekuwa smart, sio mtu ambaye pia una makando kando, sasa hivi unajificha ficha sana. Ni kwa sababu biashara na keep busy au?
My business and my lifestyle, kwa sababu nimeamua tu lifestyle yangu kuwa hivi. Sina mambo mengi, private life and life goes on. No kiki, no drama.
Unajua kwa sababu gani nimekuuliza hivyo?
Yes.
Wakati lile sekeseke la Diva ulihusishwa, lakini pia at the end of the day nilikuona umekaa kimya.
Mimi chochote nachokiona kina trend mtandaoni, huwezi kuniona nazungumza. Na namuomba Mungu aendelee kunipa moyo huo wa kutokuzungumza, kwa sababu kuongea sana, yani wanasemaga samaki, kauli gani ile?
Samaki mmoja akioza na watu.
No, yani samaki anayetoa mdomo wake nje ndo anayeguswa na nini? Na ndoano. So sio ni sababu ya kuwa naongea kwenye vitu ambavyo vina trend mitandaoni. Kwa sababu pia trend ni za muda mfupi, trend ni ya wiki, ikizidi sana ni wiki, lakini trend ni siku mbili tatu inaisha. So sipendi kuongea.
Hutaki chuki na mtu yoyote sasa hivi.
Sitaki chuki na sipendi kuongea, mimi sipendi kuongea. I don't like.
Na unahisi pia kuna watu wana chuki na wewe mjini Dar es Salaam?
Hakuna mtu ambaye hana yani watu hawamchukii. Umeelewa? Kwa sababu mimi naamini ni msichana mpambanaji, mrembo na jina. Kwa kuna watu tu of course watakuwa wananichukia. So I don't care, I don't even care, kwa sababu sihitaji pia kupendwa sana na watu. Wanaonipenda wanipenda, wasionipenda.
Juzi niliona interview yako Rick Media ukasema kwamba nowadays uko single, na mimi niliwahi kufanya interview na wewe ukaniambia kwamba kuna mbaba ambaye yuko Dubai. Lakini nishangaa, naye tena tayari umeachana na wewe mzee mara hii. Vipi tena, kulikoni? Kitu gani kimetokea?
Jamani, watu wengi wanapenda sana kumuongelea mbaba wangu ambaye tumeachana.
Over.
It's over kama Mbosso anavyoimba. Lakini sipendi kuzungumzia sana kwa sababu yalikuwa ni mahusiano ambayo yako serious, ikatokea tumeachana. Kwa hiyo sipendi kuzungumzia sana. Yes.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi kwa nini umeamua kuwa single kwanza?
Nimeamua Focus kwa sababu sometimes unajua mahusiano ukiona kwako hayakuendei au labda ukiona kama ni maamuzi tu, yani kwamba nimeamua tu kuwa na lifestyle yangu hiyo. Na pia mahusiano sijayapa kipaumbele sana kwenye maisha yangu kwa sababu mi bado binti mdogo, natakiwa nipambane, natakiwa nitafute hela, natakiwa ni yani na mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo mahusiano sijayapa nafasi kwenye maisha yangu.
Swala la wababa niliona la Rosary ameposti kanunua kindege kake. Niliona comment ya Nai pale.
Yeah, nilifurahi kwa sababu ni kujitambua.
Kwa Rosary
Amejitambua na ametisha. Mimi msichana yote anaye date na mbaba, I respect her. Yeah, namheshimu kwa sababu kwa upande wangu mimi napenda, yani I like, yani mimi napenda kudate na
kwa nini?
Wa baba wanakea sana.
watu wazima. Yes. Yani basi hilo la baba tusiliweke hivyo. Napenda kudate.
Kwa nini? Watu watataka kufahamu nini special kwa baba?
Special ni vitu vingi sana. Mimi naona watu ambao wameenda age ni wako smart. Kama unavyojua mkubwa anamzidi mtoto vitu vingi. Si unanielewa? Usmart wa kwenye maisha, kwenye akili, kwenye kushauriana, kwa sababu mtu mzima kashaona vingi, na maana mimi atanitreat kama mwanae.
Usmart kwenye nini?
Hawezi kunitreat tu kama unavyoweza kudate na kijana mkati. Mimi sipendi mahusiano ya kiuni. Yaani kwamba oya vipi nini nini mwanaume kufuatiliana simu nyingi, mimi sipendi hiyo lifestyle.
Naona tamani ununuliwe kindege chako.
Mimi sasa hivi sina mahusiano jamani.
Ah, si umesema mpenda wa baba?
Of course.
Nini unatamani kuona kwa baba kufanyia?